Wananchi Young African Sports Club wamefufua matumaini ya kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kufuatia ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Kunguru wa Lubumbashi TP Mazembe katika dimba la Benjamin Mkapa. Wawakilishi hao wa Tanzania kwenye CAF wamefikisha pointi 4 baada ya mechi 4 na kukwea mpaka nafasi ya tatu kwenye kundi A wakiwa na pointi sawa na MC Alger waliopo nafasi ya pili. Utofauti ni kwamba Yanga amecheza mechi 4 na ana pointi 4 huku MC Alger akiwa amecheza mechi 3 na wana pointi zao 4, wako sawa na Yanga. Utofauti ni kwamba ni mechi walizocheza Yanga mechi 4, MC Alger mechi 3. Dakika 90 za mchezo zinaenda kumalizika, Yanga Sports Club mabao 3, TP Mazembe goli 1, ambapo dakika 32 Clement Mzize fahari ya Tanzania alifanikiwa kuzitikisa nyavu, lakini pia dakika 56 Aziz Ki naye alizitikisa nyavu. Dakika 60 tena Clement Mzize alizitikisa nyavu. Kiukweli siku hii ya leo ilikuwa ni zari kwake yeye, fahari ya Tanzania. Huyu ni Clement Mzize na sio mwingine tena. Msimamo wa kundi A kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika katika kundi ambalo yupo Yanga mpaka sasa umekaa hivi. Al Hilal wao ndio wanaongoza kundi wakiwa wamecheza mechi 3 na pointi 9. Namba 2 MC Alger mechi 3 pointi 4. Nafasi ya tatu Yanga Sports Club mechi 4 pointi 4, na mwisho kabisa nafasi ya 4 TP Mazembe mechi 4 pointi 2. Ni yapi maoni yako kuhusiana na mwendo huu ambao kocha Ramovic, kocha mpya wa klabu ya Yanga, kwa mwendo huu wagusa achia twende kwao, unamuonaje huyu kocha? Unadhani kweli ataendelea hivi hivi au ni mbwembwe za muda tu? Tutubie maoni yako hapo, tudondoshe comment yako, nasi tutakachokifanya tutayapitia maoni yako na tutakujibu, maana wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu, nasi pia ni watu wa muhimu sana kwako, kwa sababu tunakujuza yale yote ya kimichezo.